Rasmi hapa nyumbani. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Your Excellency, our Deputy President, Waziri Murkomen, wabunge wenzangu ambao tuko nao hapa na Women's Guild Muriega. Tige uguo ciarĩ ni Mwathani agocwo. Asanteni sana na nachukua nafasi hii, Your Excellency and your team, kuwakaribisha hapa nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwa mzee Ichung'wah wa Ngugi ambaye amepumzika vile mama ametuambia hapo kwa nyumba. Mzee ni kupumzika, amepumzika, sababu kupata baraka ya kuwa na miaka 105 ni baraka kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tuko na shukurani kwa Mungu kwa kutupea nafasi ya kuishi na mzee hii miaka yote. Yule mchanga kabisa is above 40. Our last born sister is above 40 years. Kwa hivyo ni kusema mzee ameacha watu wazima na pia ameona wajukuu wake na vitukuu. Vitukuu is great grandchildren. Ameona up to his fourth generation, great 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 grandchildren. And therefore it's been a blessing and we thank God for that blessing of life. Na hata kama tunaomboleza, tunalia na tumelia, nisikudanganye, tumelia sababu ni baba yetu na tulimjua kama baba. And sio jambo rahisi kutuacha. Tumeishi naye hapa miaka yote, hatukuwa naishi hapa, tulikuwa naishi hapa Geshagi. Alafu 2002 tukahamia hapa kwa shamba, na huwa tunakuja hapa, Your Excellency, unajua every Sunday sisi wote kama familia huwa tunakutana hapa, tunakaa pamoja, tunakula lunch na mzee. Na unajua siku nyingi nimekusumbua tukiwa na wewe na kuambia masaa yako mkubwa imeisha, sasa ni masaa ya mzee, na nakuja kumalizia hapa. And we have been blessed to have lived that long with our father. Sasa ameenda kwa baba yetu huyo mwingine aliye mbinguni, na vile mama amesema ni kupumzika, amepumzika. For the 105 years ameishi, hajawahi enda hospitali akiwa mgonjwa until when he was 100 years old. That is the first time he set foot in a hospital. Ati ni ugonjwa, alikuwa na DVT, deep vein thrombosis kwa mguu, na akalazwa for about a week. He was discharged. Na until recently when he fell ill again, nafikiri sababu ya hii weather, akapata pneumonia, akaenda hospitali, akakaa siku 4. Wakati pneumonia alikuwa na challenge ya oxygen. Wakati alipata nafuu kidogo, akifanywa physiotherapy, akateremka hapo chini, ako na driver ako hapa anaitwa Njogu, akamwambia Njogu nituinuke, na akaenda nyumbani akadischarge yeye mwenyewe. So alikuja na nguo ya hospitali na slippers mpaka gown ya hospitali ya Karen Hospital. Dr. Gikonyo akatuma watu wake wakuja walete dawa na wachukue nguo zao za hospitali. And he went back after about 3 weeks because that challenge was still with him. Na amekaa kwa hospitali, wamelala na mama kwa hiyo hospitali vile mama ya kuambia for a month. After about 3 weeks tukauliza mama aache kukaa hospitali sana, waliwekewa kila yeye ako kwa kitanda hii na mama hii ingine. And we did that sababu hangekubali kulala kwa hospitali atale na mũmbi wake. Na mũmbi wake alikaa naye hapo until when we would give her a day off. One of my brothers and my nephews wanaenda wanalala na yeye. Mzee hakupenda sindano, ndio hakutaka kukaa kwa hospitali. Alikuwa anasema akiwa kwa hospitali hivyo, mama amekwambia mũmbi tarora haha ndĩraigua ta rungu rwa rĩrĩ he kairĩtu kehithaho nurses, sababu akiona nurse anafikiria amekuja kumdunga na hakupenda sindano. So alikuwa anasema he kehithĩte rungu rwa rĩrĩ mũtikaume haha nĩgegũtheca. That was our father and we are grateful for his life. Thank you for coming to mourn with us, celebrate his life with us.
Because as I said, we mourn and we also celebrate his life. Tumeachwa na memories mzuri zake, and he has left us with a very rich legacy of the man he was and the children that he has raised up and molded us to be. And we are grateful to God. Nataka tu kuchukua nafasi kidogo sababu maybe kuna wageni wengine niwajulishe. Mama ndiye huyo Mubidoge Kiogo, ucio niwe Mumbi wa Ichung'wah. Na huyo ako hapo chini, ucio no ni Kings. Na ako kadogi kako hapo ni kake kanaitwa ni Kings. Ndio King, ndiye King anachunga yeye. Sasa sababu mzee ameenda, amemwachia King amchunge. Ndiye atakaa naye hapa. Huyu anaitwa Mama Irene, rafiki yetu. Mehacio angĩ mathire kũ? Huyu anaitwa Wandai, is my sister, ni MCA Nairobi. Huyu anaitwa Penina, mfanyi biashara Nairobi, my sister. Huyu anaitwa Waithera, ni bibi ya Ngugi mwenye tulikuwa naye hapa, sijui amekaa wapi Ngugi. Oh, huyu mweupe. Huyu saa ingine watu wanaulizanga kama ndiye baba yangu. Ni nywele tu nyeupe. Alikuwa na nywele nyeupe kuliko mzee. Mzee's hair was very black until like the last 3 years ndio amepata mvi. Noge. Huyu anaitwa Mama Mombi wa Gideon. Gideon is our other brother mwenye amefuata ana na Ngugi, ako shughuli, and there are others wenye hawako hapa, tumewatuma wengine to the funeral home na wanatayarisha mambo ya mazishi. As you have been briefed, mazishi itakuwa siku ya Jumatatu, Monday 15th from 10:30 a.m. We have a memorial service on Sunday, this coming Sunday, hapa across. Na kwa hivyo niseme asanteni kwa kuja. I will introduce, sababu niko na wageni wengine wa bunge. Kuanzia hapa, huyu anaitwa Mheshimiwa Cherorot, ni Mheshimiwa wa Kipkelion. And Your Excellency, Kipkelion ndio mzee alizaliwa. Alizaliwa kwa Mheshimiwa Hillary, neighbor yake, lakini it was a larger Kipkelion. Lilian Siyoi ni women rep wetu wa Trans Nzoia County huko Kitale. Lea Sankaire ni jirani yetu, ni women rep hapa Kajiado. Nelson Koech ni mbunge wetu kutoka Kericho. Nyamita ni mbunge kutoka Migori County na alikuwa hospitali wakiwa na Sabina kuona mzee, siku ingine tumeenda hapo. Huyu anaitwa Bwire, John Bwire ni mbunge kutoka Taita Taveta. Huyu ni chairman wetu wa KEMSA na aliyekuwa governor wetu wa Narok, anaitwa Governor Tunai ama Chairman Tunai. Mwengi Mutuse, huyu ndiye alifukuza yule mtu wa ukabila, ndiye huyu. So Murkomen ujichunge huyu. Huyu anaitwa Catherine Omanyo, ni women rep wetu wa Busia County. Huyu anaitwa Mama Naomi, ni our deputy whip, majority whip, ni women rep wa Marsabit County. Wanjiru Wachege Sabina na niwerwo ni mami nyina wa muthee etagwo Wanjiru, although akuire muthee na miaka igana? Wanjiru mama ya mzee alikufa mzee akiwa na miaka 3, kwa hivyo hakujua mama yake mzazi. Musyoka tunamuitanga Kawaya. Kawaya ni mbunge wa Machakos, hapa jirani yetu Mwala in Machakos County. Huyu pia ni anaitwa Basil, hiyo jina ingine sitasema hapa. Kande mwire rĩtwa rĩake rĩandĩkagwo atĩa? Aya, ndĩmwĩtaga Ngũĩ. Ngũĩ ni Mayowe na Kikuyu, no rĩtwa rĩake nĩ Ngui. Rĩu ndĩmwĩraga Ngui na Gĩkũyũ. Ndĩmwĩraga ndikũmwĩta rĩu tondũ ngũhana ta ndamũruma. Asante. Ũcio etagwo Tari, ni mũrata wakwa, ni mfanyi biashara, rafiki yetu. I don't think there's anybody else, Your Excellency, I have not introduced. And hao ni baadhi ya watu ambao tunafanya kazi nao kwa bunge. And Your Excellency, Faruka kwa wapi? Oh, mtu yangu ya mkono.
Hata kama ni mtu ya mkono ya rais, pia ni deputy yangu mahali ingine. Iko kazi tunafanyanga na yeye, anaitwa Faruk Kibet, ni personal assistant wa president wetu, na tunafanya kazi sana sana ya siasa na yeye na mambo ya kupanga vile watu watakaa. Your Excellency, sitaki kusema zaidi ya hayo, just to thank you and all of you, hata wamama wetu. Na kwanza ningeanza na kuomba msamaha kwa Women's Guild. Najua ilikuwa service yenyu, hatutachukua service yenyu, nyinyi mtaendelea na service yenyu. So we just said we just do those introductions ili Deputy President atusalimie, sababu wako na mkutano ingine wakiwa na waziri, alafu tutaachwa tukiendelea na ibada yetu vile mlikuwa mmepanga. Koguo tutiguthukia githomo kia Ngirũndi, tondu mami akĩrĩ wa Ngirũndi, na tũtigũkĩenda twarĩkia kũhurũkia mũthee nake akĩrutwo Ngirũndi mũgĩre gĩtambaya atĩ nginya ndaheire Ngirũndi mũthenya wao. Koguo mũthenya wa Ngirũndi no mũgũthiĩ na mbere. Thank you all of you nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na gũtũmĩrĩria. Ti ũndũ mũhũthũ ũguo ndauga gũkorwo atĩ no tũhote kũrũgama mbere yanyu kwaria, na nĩ Ngai na no egũthiĩ na mbere gũtũhe hinya, mũikare mũgĩtũhoyagĩra, mũtũige mbere ya Ngai na mahoya. Niĩ ndatigĩte mũthee gũkũ Tuesday, Your Excellency, nikaenda, unajua nilikuwa safari, kufika tu New York, kulala saa ile nalala, actually ndio alikuwa ananipigia simu because of the time difference, na mimi sababu ya uchovu wa safari nilikuwa nimelala. So niliamka saa 1 asubuhi, nikaona Alice amenipigia simu kama mara 10, Ngugi huyu amenipigia kama mara 4. And because on Wednesday nilikuwa nimeambiwa his blood pressure was going down, nikajijazia tu. So when I called Alice, nilimuuliza alienda saa ngapi, na akaniambia, and I was all alone there until I made my way back. But we have seen the hand of God, and we thank you for coming to support us. Thank you, na Mungu abariki. Waziri Murkomen, tusalimie kisha utualikie our Deputy President. Thank you.
Thank you very much. Your Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, mama wetu.